Tuna marafiki kwenye maisha, lakini aina ya urafiki wa hivi si urafiki kabisa wa kuwa nao karibu, na muombe Mungu akuepushe na marafiki wa aina hii. Sasa huyu mwamba yeye anaishi na familia yake, huyu kibonge mweusi. Kibonge anaishi na familia yake, ana mtoto wake, ila pia ana mchumba wake. Bado hajamuoa, ni mchumba tu, lakini wako kwenye yale mahusiano ambayo mpaka familia zinatambua binti ana uwezo wa kuondoka kwao, akaja akakaa kwa mwanaume wake hata miezi mitatu, japo binti alikuwa ni mwanachuo. Sasa mwamba ni muhangaikaji, ni mwamba fulani ambaye bado ni mpambanaji, japo na yeye alisoma, lakini upatikanaji wa ajira imekuwa ni changamoto kubwa sana. So mwamba anafanya mishemishe za hapa na pale, anaendelea kumsapoti mwanaye kusoma, lakini hata jukumu la kumsomesha mchumba wake amelibeba yeye, kwa sababu wazazi wa mchumba wake uchumi kidogo hauko sawa. Masuala ya ada inakuwa ni kipengele kusema ni nani alipiwe ada, ni nani abaki, unakuwa ni mtiti kweli. Kuna muda mwamba anachukua ada ya mtoto wake, yeye anampa mchumba, ndo analipia ada, anamsubirisha mtoto wake kwenda shule ili mradi mwanamke aende, kwa sababu yuko kipindi cha mwisho cha mitihani, anataka kumaliza chuo. Mtoto ana uwezo wa kusubiri wakati mwingine. Sasa mwamba ana mshikaji wake. Huyu mshikaji wake ni wale wana ambao ma BFF kwa mpenzi wako, wana ambao we ni mshikaji wako wa damu na unaamini yeye ni mshikaji wako wa maisha, mnapambana kufa na kupona. Unaamini kabisa changu chake chake chako, kwa sababu wewe chako unakifanya kuwa chake, lakini usiujue undani wa moyo wa mtu kuna nini. Jumba la mtu, moyo wa mtu kichaka, ndugu yangu, kukiingia ukajua kina wadudu kiasi gani, sio rahisi. Sasa kuna siku moja mshikaji wake alikuwa na rafiki yake, yani mshikaji ana rafiki yake wa kike. Sasa nyumbani kwake ilikuwa ni mbali, alafu akawa anataka kuzungumza na huyu mshikaji wake wa kike. Akamchukua yule mshikaji wake wa kike akaondoka naye mpaka kwa mwanaye huyu kibonge mweusi. Akamwambia, mwanangu, sikia, mimi nimepata ugeni ghafla, huyu bidada ni mwanangu, kuna mazungumzo alikuwa anataka kufanya na mimi, lakini sasa hivi mimi natoka mara moja. Sasa huku mwambia aende kule kwangu ni mbali, na mimi kule kwangu funguo sijaacha na siwezi kumpa mtu funguo aende kwangu ni ngumu. Kwa kuwa we bado huko hapa mtaani, huyu ngoja akae hapa mtaani anisikilizie dakika 0. Mimi napinduka lodi, nikija kugeuka nazungumza naye. Kama hii story itashindwa kuishia hapa, twende kwangu sawa, ila kama yataishia hapa yataishia hapa, kwa sababu ni mtu ambaye nina mitikasi naye ya kibiashara. Hawa kwa namna ambavyo wameshibana ni wana washikaji sana. Huwezi kumkatalia mwanao kwa mchongo kama huo, kwa sababu huyo mwenyewe mwanamke wewe humjui. Binti akaingia mpaka ndani, kumbe mwanawetu asijue huu ulikuwa ni mtego mshikaji wake ameutengeneza. Binti alivyoingia mpaka ndani, alikuwa amekaa kiti cha huku, mwenye nyumba amekaa huku akiwa anaangalia movie kwenye simu yake. Huyo aloingia ndani ghafla akasogea kwenye simu ya mshikaji na akataka na yeye aangalie hiyo movie. Sasa kibonge naye, watu wanene sijui wana changamoto gani. Huyu kibonge naye silikaanza kuchekacheka. Bidada anaangalia movie mpaka anamwangukia mshikaji kwenye mabega. Muda si mrefu mwanamke wake yule mwanachuo anarudi kutoka chuo ghafla. Ilikuwa sio kawaida kabisa kusema atarudi kutoka chuo. Amerudi ghafla, anamkuta kibonge ana demu mwingine kibonge mweusi mwenzake, wanaangalia movie, wamewekeana vikumbo hivi. Sasa baada ya mwamba kumwachia lile zigo mshikaji wake, yeye akatoka kwenda lodi. Bwana we, urafiki huu! Kumbe huko lodi lodi alikoenda mwamba akaenda kumtafuta Chapu, mpenzi wa mshikaji yuko wapi? Akakutana naye binti alikuwa anajiandaa kwenda, alikuwa anaondoka chuo. Akamwambia, sikia, unaenda wapi? Unaenda chuo? Oho, unaondoka chuo sasa hivi. Hivi nyumbani kwako ulivyoondoka umepaachaje? Umepaachaje nyumbani sasa hivi unaondoka chuo? Anamwambia, nyumbani nimemwacha tu mwanaume wangu. Una uhakika umemwacha mwanaume wako kweli? Oho, mimi sina nia mbaya, sina nia ya kuwagombanisha, lakini ungerudi tu nyumbani sasa hivi. Binti ambaye, shemeji, acha bwana, mimi naondoka naenda chuo. Unasemaje? Nisikilize mimi, rudi nyumbani, mwenzako sasa hivi anahitaji urudi nyumbani, kuna shida. Mimi sitaki kuja kuonekana mbaya ukaja kusema mashemeji, kwani mna shida gani? Sitaki kabisa. Wewe rudi nyumbani sasa hivi, wewe nenda utanishukuru, wewe nenda nyumbani utanishukuru.
Mwanamke asielewe, niende nyumbani kwani kuna shida gani? Mimi naondoka naenda chuo tena shemeji ananirudisha. Ikabidi arudi, kataa jambo ila kubali wito. Binti ikabidi arudi. Anaenda anakuta sebleni mwanaume wake na yule kibonge nyanya wamewekeana mikono hivyo wanaangalia movie. Yaani mzuka wote wa kwenda chuo ukakata, mwanamke akaenda chumbani kulia. Mwanaume ikabidi amfuate huko chumbani amwambie bibi, kwani vipi? Mbona sielewi? Unaniuliza kwani nini? Usielewi nini? Kwani ulikuwa unafanya kitu gani pale? Au unaongea kitu gani? Unaamini kama chizi ndio? Mimi si nilikuwa najua wewe umeondoka chuo, lakini kwa kumbe ulikuwa unajua oho, kwa ulikuwa unasubiri mimi niondoke chuo alafu wewe ndio ufanye hivi. Hii story ikawa ngumu mwanamke kumuelewa kabisa huyu mwanaume wake, ikawa ni ngumu. Akaona alikuwa anasubiri aondoke chuo, kumbe yeye ana wanawake zake huwa anawaleta. Mwamba ikabidi aje alikokote ili zigo alitoe nje wangu wangu, na akampigia simu mwenye zigo lake amwambie njoo uchukue zigo lako, limeshaleta mimavi hapa, mshaniachia mimavi hapa. Na kweli mwamba akaachiwa mimavi mibaya, mimavi inanuka chumba kizima, kila mtu hawezi kukaa hapa. Kwani kuna nini kinachoendelea? Mwanamke amenuna kweli, harufu hali ya hewa imebadilika humu ndani. Mwamba akisogea anataka kuongea naye, mwanamke huyo kasepa. Sasa usiku mwanamke kwenda kulala kitandani na kibonge mayele wake hataki. Kibonge mayele anakuja kubembeleza, basi jamani, mpenzi wangu, taratibu twende tuzungumze. Hivi vitu haviko hivyo namna unavyofikiria. Yule alikuja kwa ajili ya nini? Unataka kuongea kitu gani? Hataki kumpa hata nafasi jamaa ajieleze, asijue kumbe kibonge mayele ndo alokuja kumletea mimavi. Yule mwanamke alikuwa sio wa kwake. Mwanamke alimleta yule rafiki yake na akamwachia kibonge mayele mimavi. Rafiki yake akaondoka, akaenda akamkulupua mwanamke wa rafiki yake aje aangalie fumanizi. Kweli bidada akalijua ni fumanizi, lakini sio fumanizi, ila ni ametengenezwa. Sasa kwa nini mwamba anamfanyia hivyo rafiki yake? Mimi na wewe hatujui, lakini tuendelee kwenye huo mzigo, tutajua. Hawa marafiki mnaowaamini mnawakaribisha mpaka sebuleni, wakati mwingine wanachungulia mpaka mambo yenu ya chumbani. Jamaa limekucha asubuhi, linakuja linasema mliyamaliza vipi? Mwanamke anasema yani wewe acha tu, pole sana, lakini kila siku namsii, namwambia aangalie namna gani anapaswa kutulia na maisha yake. Anaacha mwanamke mzuri kama wewe unapambana na elimu ili siku moja mje mbadilishe haya maisha, lakini yeye anaanza kuhangaika, anaanza kuleta tena wanawake. Yaani mimi sijui mshikaji wangu ana matatizo gani. Yaani mimi nawaza bahati kama hii mtu anaipata alafu anafanya vitu kama hivi. Binti akatokea. Alivyotokea binti, yale maongezi yakakatika ghafla. Sasa nikwambie kwenye hii familia changamoto moja iliyokuwepo. Ada hampendi kweli urafiki wa babake, hampendi hadi kuna muda anaweza akawakuta wako wawili akamsalimia tu babake, urafiki wa babake asimsalimie, kwa sababu binti anajua huyu rafiki wa babake ni snitch, si mtu mzuri. Kuna namna binti anamuhisi tu, anaona sio mtu mzuri, na amekuwa akimwambia babake yule rafiki yako sio mtu mzuri, lakini baba amekomaa, yule babako mdogo msalimie, kwani unakosa adabu, rudi hapa, fanya hivi. Asijue kikulacho kiko nguoni mwako, ndo kitu ambacho kinaendelea kwenye huu rafiki. Mahusiano ya mwamba yakaanza kuingia changamoto, kukawa hakuna maelewano mazuri kabisa. Binti akajaribu kumuuliza baba yake, shida iko wapi? Mbona mmekuwa na changamoto na huyo mchumba wako, maelewano sio mazuri, kuna shida gani? Hawamwambii. Binti amefika mbali mpaka anakunja nguo zake, anataka aondoke chuo, maana kuendelea kukaa hapa anaona kabisa mambo yatakuwa mengi. Huyu anampa misongo ya mawazo, na hii misongo ya mawazo itapelekea binti asifanye vizuri kabisa kwenye mitihani yake ambayo inamkabili hapo mbele. Binti ikabidi afungashe begi lake aondoke, aende chuo akamalize engo yake ya mwisho kabisa, ili maisha mengine huko mbele yaje yaendelee. Akaiacha hii familia akiwa ni binti pamoja na baba yake, wanapambana na maisha mengine huku akisubiri mama ameenda chuo, akimaliza chuo atarudi. Sasa siku moja tena isiyokuwa na jina, Mwamba alimpata dada mmoja hivi ambaye huyu dada ni mtu kwa ajili ya marketing. Mshikaji ni mwamba fulani hivi ambaye yeye ana CV nzuri sana na ni injinia mzuri sana, lakini namna ya kuaminiwa imekuwa ngumu. Kwa hiyo ikabidi atafute mtu ambaye anaweza akamsaidia mwamba kwenye dokumentari yake, atengeneze kidokumentari ambacho hiki kidokumentari kikitumika kwenye makampuni tofauti tofauti kinaweza kikampa wepesi mwamba kupewa ajira. Sasa baada ya mwamba kwenda kumtafuta huyu mwanamke, ikabidi aombe nyumbani kwa mshikaji wake.
Ndo aende akazungumze na yule mwanamke, isije akatokea alotokea siku ile, mchumba wake akashindwa kumuelewa. Kwa ni bora aende kwa mshikaji wake wafanye hicho kikao. Bwana we, ilivyokuwa bahati mbaya, siku ambayo mwamba ameenda kufanya hicho kikao, mchumba wake alikuwa amerudi, alikuwa yuko hapa kijijini. Mchizi ikabidi amtafute wangu wangu, ampigie simu wakutane. Alivyompigia simu wakakutana na huyu mwanamke, akamwambia samahani shemeji, naona umerudi. Binti akamwambia yes, nimerudi na ni hapa nilikuwa naenda kule kwa mwanaume wangu, kwa sababu toka nimerudi nimefikia nyumbani tu yeye hajaniona. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie. Sasa yani sijui hata nikwambie kitu gani, lakini kwa kuwa umefika labda ni kusii tu, kabla hujaenda kwa mwanaume wako, hebu njoo kwangu hapa, kuna kitu nilikuwa natamani uje nikuonesha, kwa sababu nilikuwa nimekuandalia na nimekiacha kwa muda mrefu nikiamini siku tu ukirudi uje nikuoneshe. Nikamwambia basi hamna, nawahi kule kwangu. Hapana shemeji, nakuomba BFF wangu. Au shemeji unasemaje? Shem darling. Kamkomba komba yule binti, kampepesa, akaondoka naye nyumbani kwake, akijua ndani kwake si yupo yule mwanamke pamoja na mwanaume wake, aende akafumanie tena. Na kweli anafika mlangoni, anamkuta mwanaume wake anatoka ndani na mwanamke mwingine. Jamaa anamwambia tulia tulia, usichukulie hivyo shemeji, shemeji, sikuwa na maana hiyo shemeji, njoo shemeji, mimi mwenyewe sikujua kama yuko huku na mwanamke. Mwamba asijue, kwa kuwa alikuwa afanye kitu kibaya na huyu dada huko ndani, ilikuwa ni maswala tu ya kazi, walikuwa wanazungumza na huyu dada anamwambia namna gani atamsaidia mwamba kwenye social platform zake kuhakikisha hiyo documentary anayoitengeneza itasambaa, itaenda sehemu mbali. Kwa hiyo naamini makampuni mengi yanaweza akaiona na naamini utapata ofa za kazi tu. Jamaa anasema nashukuru sana na naamini katika hili sitokuacha, asilimia kama tulivyokubaliana. Mwamba huku anaendelea kumbembeleza shemeji yake, shem nisamee, nisamee. Kumbe unanipeleka kule unajua na mwanamke. Ambia mimi sikujua, mimi sijajua kabisa. Alinipigia simu akaniuliza nyumbani kwako umefunga mlango? Nikamwambia nyumbani kwangu mimi nimefunga, lakini ufunguo uko hapo chini ya ua. So kumbe alikuwa na mwanamke, mimi sijajua, mimi nilikuwa na jambo lingine kabisa. Yaani huyu jamaa mimi ananiangusha kweli. Kumbe jamaa alikusudia kabisa aende akagonganishe zile cheche. Mwanamke alimaindi kinoma, akasusa, akaondoka. Hao wakamaliza mazungumzo, jamaa anasema bom bom bom, nimeshaunganisha cheche tayari, nimeshachoma mchongo. Jamaa anarudi nyumbani, anafika anakuta vitu vya mwanamke wake ndani havipo, amekusanya kila kitu chake, ameondoka. Jamaa anajaribu kumpigia simu, mwanamke anakata simu, hataki kupokea kabisa. Asubuhi anakuja anakutana na meseji, mwamba kuna kampuni iliiona CV yake. Yaani jana kile alichokifanya na yule dada, kuna kampuni imeona CV yake huyu mwamba anahitajika kunako moja ya kampuni ambazo zimependa sana CV yake, wanataka kumpa kazi mshikaji. Walifurahia sana na mwamba akaanza kuandaa michoro yake, kwa sababu mwamba ni injinia. Sasa mwamba alivyopewa ule mchongo, kuna kampuni inataka mwamba, ikabidi atulie, achore vitu na atengeneze vitu ili anavyoenda kwenye hiyo kampuni sio maongezi tu, awe na vitu vingi ambavyo ana uwezo wa kuwaonesha. Sasa mwamba ametulia, akamwambia mshikaji wake, akamuita, ukipata jambo kaa nalo, watu wabaya wako karibu na sisi, sisi hatujui. Mwamba alivyokamata tu lile neno, kilo papo kimemlukaluka, akampigia simu mshikaji wake, kaja na kamuelezea, kuna kampuni imenipa ofa, inaenda kuniajiri, nafasi yangu ndio hiyo, naenda kuwa engineer wa hiyo kampuni. Hawa wana wanahusika na kujenga majengo makubwa, wanapewa hadi madili ya serikali. Hapa nakamilisha michoro. Hawa wana kwa nini akina nani hawa hapa, Instagram zao hizi hapa, bosi amenitumia namba yake hii hapa, ndio naongea naye. Mwamba alivyoangalia kwenye WhatsApp akaiona sura ya mtu ambaye anamfahamu na ndio bosi ambaye anaenda kumpa kazi Kibonge Mayele. Alivyoangalia ile sura akasema, huyu jamaa mbona kama namfahamu, huyu si anaitwa fulani bini fulani. Jamaa kumbe anamfahamu huyo bosi. Kibonge Mayele akashangaa, unamfahamu? Akamwambia inafahamiana naye. Kibonge Mayele akaamini kwa kuwa unafahamiana naye huenda inaweza ikasaidia mwanao nikapata kazi kiurahisi, maana huenda unaweza ukaenda kunipakulia minyama. Jamaa akasema huyu jamaa namjua. Kibonge Mayele ametulia hapa, anaandaa michoro yake ili kesho aende kwenye hiyo kampuni aloitwa, aende akaangalie namna gani kampuni inamwajiri, maana mpaka sasa kampuni imeonyesha inamtaka kabisa na ilikuwa inamtafuta mtu kama yeye kwa muda mrefu sana. Asubuhi kumekucha, mwamba akawahi nyumbani kwa yule tajiri. Yaani huyu ni rafiki yake na Kibonge Mayele. Alivyofika akasimamisha gari, nataka kutoka, nataka aongee na bosi. Bosi akashusha kioo amsikilize jamaa anasema nini. Jamaa anasema, bosi samahani, Huende kawa haunifahamu, lakini mimi ninakufahamu na nimekuja kwa ajili ya kukuletea habari nzuri. Sisi ni watu wema tu ambao Mungu ametuweka huko mitaani, tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu, hususan tunapoona wanataka kuingia kwenye matatizo. Akamwambia bosi, kuna kijana mmoja bila shaka umempigia simu jana, unataka leo kukutana naye, unataka umwajiri kwenye kampuni yako kwenye nafasi ya kama engineer. Anahusika na masuala ya kudesign na kuchorachora majengo na vitu kama hivi. Jamaa anasema ehe, ndio. Kuna nini? Bwana we, huyo jamaa mimi ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu mimi, ni kaka yangu. Huyo jamaa mimi nimekuja kama mtu mwema kukusanua. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mwamba hana hili wala lile, yeye anajiandaa aende kazini, asijue mshikaji wake alichokifanya kule. Amemwambia bosi vitu vibaya na akamwambia yule mwamba ni tapeli, na mpaka sasa na makampuni mengi anamdai, si mtu mzuri. Sikuzuii usimpe ajira, mpe ajira, lakini kuwa makini naye kwa sababu utapigwa na kitu kizito. Mwamba akateleza. Mchizi ameshajiandaa, anaelekea kunako hiyo kampuni, anaamini leo anaenda kupewa kazi. Mida hii anarudi, hata nguo zimekuwa nzito. Kibonge huyu hata kubeba koti anashindwa, anatembea analiangusha. Maana alimwombea dua zote nzuri akiamini baba atarudi akiwa ameajiriwa. Baba anarudi amelining'iniza koti ni zito, hata kulibeba hawezi. Mtoto anajiuliza kuna changamoto gani? Baba anashindwa kuongea, anasema ile kazi nimeikosa. Da, kuna hatua unaweza ukafika hata ukaanza kumlaani Mungu, kumbe ni wewe mwenyewe ulishindwa kuwa na kaba, ulikuwa unalopoka kila kitu. Mshikaji wake mdau anarudi, oya, niambie mwanangu, vipi, inakuwaje? Jamaa hana amani, hana furaha. Vipi ndugu yangu, mbona tena hauna furaha wakati nilitegemea kuja kusikia habari nzuri? Vipi mkataba, umepewa mkataba au imekuwaje? Vipi ndugu yangu, mbona sielewi? Jamaa anamwambia ndugu yangu, huwezi amini, imeshindikana na nimeambiwa nafasi yangu haipo na ameshaajiriwa mtu tayari, wakati jana aliniambia ana uhitaji na mtu kama mimi. Jamaa anasema kweli ng'ombe wa maskini azai akizaa anazaa dume. Hii kazi tena umeikosa ndugu yangu, kwa namna tulivyoomba dua zote. Watu kweli ni wabaya, watu wabaya. Mimi naamini kwani hao mabosi sijui wakoje. Mwamba anaanza kujifanya kama yuko upande wa rafiki yake na sio vinginevyo. Mtoto akaja hapa kuleta chakula, anamletea baba yake. Baba hataki kula, anajisikia vibaya. Rafiki yake anamwambia nipe tu mimi hicho nile. Binti anamwambia baba kula wewe ujala unampa huyu, kwani huyu ajala kwake? Yaani mtu tu anatoka kwake anakuja kula hapa. Baba anamwambia wewe umechanganyikiwa. Unamwambiaje hivyo rafiki yangu? Njoo msalimie. Binti anamwambia mimi simsalimii bwana. Mtu gani unamsalimia bwana, mtu anakuja hapa. Wewe unamwamini huyu? Binti akaondoka, lakini baba anamkumbatia huyu mwamba. Mtoto kuna namna ameshashtuka, huyu mwamba sio mtu mzuri kabisa. Na akakaa na babake akamchana, akamwambia baba, wewe unamkubali sana yule mshikaji wako, lakini mimi leo nakwambia unanipiga, unanichukia poa, lakini yule mshikaji wako sio mtu mzuri kabisa. Baada ya binti kulivunja penzi na Kibonge Mayele na kuchukua vitu vyake akaondoka, leo anamletea mwamba zawadi, anamwambia nimemaliza chuo na huwezi amini, nimepata ofa ya kazi na naenda kuajiriwa. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana, nilikuona namna gani ulivyopambana na ulikuwa unatamani kweli uhakikishe furaha yangu inakuwepo. Hata kwenye namna ambavyo nilivyokuwa nasalitiwa ulikuwa unanisanua. Nimeona nikuletee zawadi kwa sababu nimeamini wewe ni rafiki yangu wa nguvu sana. Mwamba akaanza kutaka kuitumia hiyo nafasi kumshawishi binti. Binti akaondoka. Wakati binti anaondoka, Kibonge Mayele akakutana naye njiani, anamwambia hebu ngoja, wewe upo? Unajua mwanangu ameniambia, sikuamini kabisa. Yaani kumbe wewe upo. Mwanangu ameniambia amekuona, sikutaka kuamini kabisa. Kibonge Mayele hakupokuwa na mazungumzo mazuri na huyu mwanamke wake wa zamani. Mwanamke kamnyali kaondoka. Mwamba ikabidi aje kwa mshikaji wake kumpa stori kuwa amekutana na yule mwanamke aliyomsaidia kumlipia ada mpaka anamaliza chuo, amemnyali, ameondoka, hajataka kumuongelesha. Asijue mwanae alikuwa anakula mkate na juisi hapa, alivyomuona akavificha. Mwamba ni mchoyo, hata pointi ya chakula tu, mkate tu na juisi vinamtoa roho. Amevificha chini ya kiti ili mshikaji wake aondoke kwanza. Na hivyo vitu aliletewa zawadi na mchumba wake na Kibonge Mayele. Anampa stori, amekutana na mwanamke wake. Mwanamke yule hata kutaka kumsalimia imekuwa ngumu, baada ya kumsomesha kwa kipindi chote, leo ndio imefikia hivyo. Jamaa yake anamwambia nilikwambia muda mrefu, achana na yule mwanamke, unatumia hela nyingi, bado ungemsomesha mwanao, unamsomesha yule mwanamke. Umeona yule mwanamke, mimi nilikuwa najua alikuwa anakuchiti, alikuwa ni kahaba tu mmoja, alikuwa anahangaika na wanaume wengine. Si umeona sasa amekudhihirishia wazi.
Mimi nilikuwa nakwambia unaniona mimi kama naingilia mahusiano yenu, mimi ni mbaya kwenye mahusiano yenu. Leo iko wapi? Unaniamini mimi mshikaji wako? Mimi siku zote ni mtu mzuri, nimekuwa nikikwambia vitu ambavyo najua mbele vitakukuta tu, vitakupa matatizo. Ona leo matatizo unayoyapata. Umepoteza mpenzi, umepoteza pesa, kila kitu umeharibu. Si bora hizo hela ungekuwa hata unawekeza kwa mimi mshikaji wako. Jamaa akapagawa, anaondoka. Jamaa anachomoa juisi na mikate, anaendelea kula. Mchizi kila akipiga simu, yule mwanamke apokei simu kabisa kabisa. Ikabidi familia, baba pamoja na mtoto, waende wakamtafuta yule mwanamke waongee naye, kama kuna namna anapaswa kuomba msamaha, wamuombe msamaha. Lakini baba alivyofika akakutana na yule mwanamke, alimnyali, alimwongelea maneno ya dharau na akamwambia, mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana mtoto. Yaani una mtoto mkubwa hivyo afu ukawe na mimi? We, mimi nataka mwanaume tuanze mechi moja moja. Binti akamwambia, hata wewe wakusema hivyo, mimi si nilijua unanipenda, tuliishi wote vizuri, ada yangu mimi nasubiri nisiende shule upewe wewe umalize mtihani, leo unasema hivyo, kumbe hata mimi ulikuwa unipenda. Niambia binti, nilikuwa nataka tu kufanikiwa. Mwanamke anapotaka jambo lake anaweza akafanya kitu chochote, lakini mimi nyie sio hadhi yangu wala sio level yangu kabisa. Kibaba kinene kama hicho hakina kazi. Mimi mwenzenu nimeshamaliza chuo na kwa bahati nzuri nimeshapata ofa ya kazi. Tayari nimeshapata ajira. Hapa mimi naingia kwenye ajira. Nitapata wanaume wa hadhi yangu na level yangu huko kwenye ajira, sio kibonge mayele we. Aliongea dharau nyingi alafu akaondoka. Binti ilimuuma kinoma kwa namna ambavyo aliishi, namna baba alivyojinyima kwa ajili ya yule mwanamke, akiamini atakuwa mama yake, ataamini atakuwa mke wa baba yake, kumbe mwanamke alikuwa anawatumia kwa kipindi chote. Ilimuuma binti, alilia kwa muda mrefu. Baba alikuwa anapitia wakati mgumu mpaka akikaa anakuwa kama amekufa. Aliomba msamaha na kila kitu ikashindikana, na jamaa akaendelea kuja kugonga misumari, yule mwanamke ni mbaya. Tena anamwambia kwamba yani siku nikimuona yule mwanamke natamani hata nimpige, yani nitapata kesi. Hawezi akakufanyia hivi na kuendelea kukaa hapa tunamwangalia anazurura hapa. Haki ya Mungu, mimi nachukua ubaya kwa huyu mwanamke. Anaongea hayo maneno, Ada alikuwa anasikiliza, akajua kinachosemekana labda ni cha ukweli. Huwezi amini, Ada siku moja akiwa anazurura, akiwa kwenye mizunguko yake ya hapa na pale, Ada anamfumania kumuona Mwamba na yule mwanamke wako sehemu moja, wakiwa wanapiga stori, wanacheka, wanafurahi. Hakutegemea. Wakati Mwamba alikuwa anasema akimuona huyu mwanamke anatamani hata mchome chome visu amuue. Kumbe wanakaa wanazungumza, wananunuliana soda, wanakunywa kwa pamoja, wanafurahi. Ada alirudi kuja kumwambia baba yake, baba, rafiki yako niliwahi kukwambia ni snitch au kuamini. Nimemkuta huko na yule mwanamke, wananunuliana soda, wanacheka, wanafurahi, wanatembea pamoja. Yaani baba bado hataki kumwamini Ada anachokisema, bado anamuona Ada kama anaongea vitu vya uongo. Bigi siku moja anatembea, mara gari inataka kumgonga, kuangalia ni nani, ni mwanamke wake. Ameshapata kazi tayari, sasa hivi amepata usafiri, ana gari, anataka kumgonga ex wake, wakati ex ndo alikuwa mlipa ada. Mwamba alikuwa kama amechanganyikiwa, alikuwa anaenda anakunywa pombe, analewa, anakuwa kama mjinga. Yaani Mwamba akili yake haiko sawa, mwanamke anamletea dharau sana. Sasa siku moja isiyokuwa na jina, huyu Mungu ni Mungu wa kila mtu. Mungu ni Mungu wa vilivyokuwa silini na huja kuviumbua na kuvifichua, kuviweka hadharani. Mwamba akiwa anatembea na rafiki yake leo, wanakutana na yule bosi ambaye Mwamba alienda kumpa maneno ya kisnichi. Bosi akasimamisha gari na akawaambia, kijana, habari yako? Bigi anamjua huyu bosi, si alimnyima kazi? Ambia bosi, salama bwana, habari za siku nyingi. Salama. Bosi akamwambia, Bigi, huyu ni nani yako? Bigi anasema huyu mimi ni rafiki yangu. Jamaa anataka kuondoka, ngoja mimi niwaache muongee mimi. Bosi akamwambia, tutulia, uache tuongee nini? Tunaongea na wewe ukiwepo, simama hapo hapo. Bigi, huyu ni rafiki yako au ni ndugu yako mdogo wako? Anamwambia, ah, huyu mimi ni rafiki yangu tu, sio kaka, sio mdogo wangu. Ah, rafiki yako tu. Oh, kumbe sio mdogo wako, nashukuru kulijua hilo. Sasa ngoja nikwambie Bigi, muombe Mungu kwenye maisha yako asikupe marafiki wa aina hii. Marafiki wa aina hii ni watu wabaya sana kwenye maisha. Bigi, nisikilize. Kijana anataka aanze kuongea. Ah, unajua bosi, akamwambia tulia, unataka kuongea nini? Matajiri tunaongea na wewe unaongea. Unajua sana kuongea, si ndio? Mwamba ikabidi awe kimya. Bosi akamwambia Bigi, Bigi, huyu ni nyoka, huyu ni mtu mbaya sana. Bigi, mimi niliwahi kukupa ofa ya kazi, si ndio? Kwa sababu nilipenda CV yako na nikasema kampuni yangu ina uhaba na mtu kama wewe, si ndio? Ndio.
Ila siku moja kabla wewe hujaja ofisini kwangu, huyu mwamba alinifuata, akanisimamisha kwenye gari na akaniambia vitu vingi vibaya sana kuhusu wewe. Akaniambia wewe ni tapeli, wewe ni mjanja mjanja, umeshaingiza makampuni mengi hasara. Akamwaga kila kitu. Bigi, huyu jamaa na akaniambia ni mdogo wako, wewe ni kaka yake. Nikaamini mdogo mtu hawezi kumwongelea nduguye vitu vya uongo. Kumbe mtu ni mpuuzi mmoja mpumbavu, sio ndugu yako, kumbe ni rafiki tu. Huyu rafiki yako ana chuki na wewe. Huyu ndo alonisababisha mimi sija kuajiri, ndo alokuja kuzuia mimi nisikuajiri kwa sababu nilikuogopa. Akanipa kazi ya kuanza kukuchunguza. Nimetumia muda mrefu kweli kukuchunguza mpaka nikathibitisha kwenye vyanzo vyangu we ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye kampuni yangu inahangaika kumtafuta kwa muda mrefu, lakini sikupata. Ila kwa sababu ya huyu rafiki yako nyoka ambao ulikuwa unamwamini, kila kitu kikawa kimeharibika. Bigi, nitafute. Bosi akawasha gari akatereza. Bigi akabaki anamwambia jamaa, wewe ukathubutu kwenda kuongea hivyo vitu vyote kwa tajiri kuniharibia, si ndio? Tajiri alikuwa anaongopa, alikuwa ananiongopea, sio kweli? Mbona hujasema akiwepo? We kumbe ni snitch. Mwanangu aliniambia kila siku hakupendi, hakutaki, ananiambia wewe ni snitch na unanisnitch. Sikutaka kumsikiliza mwanangu wa damu, nikaa nakusikiliza wewe. Kumbe ni snitch, mtu mbaya, nyoka wewe. Jamaa alivyo bana akasema ndio sasa, ndio mimi ni snitch. Kwa hiyo ulitaka iweje? Kila kitu wewe, umesoma wewe, umefanikiwa wewe, kazi unapata wewe, kwa hiyo ulitaka iwe vipi? Mimi mwenyewe naona wivu. Akamwambia kwa wivu wako ungekusaidia nini? Mimi nilikuona wewe kama ndugu yangu, nilikuona wewe kama mshikaji wangu. Hata kama ningefanikiwa, wewe ungekaa kwenye sehemu nzuri, kwa sababu nisingekubali kukuona mwanangu unaishi maisha magumu. Lazima ningekuvuta karibu. Kama kwenye kidogo nilikuwa nakusogeza karibu, nachokipata tunakula wote, tunashirikiana kwenye kidogo, kwenye kikubwa ndo ningekuacha. Jamaa ndio, ndo hivyo sasa, ndo hivyo. Unajua mwisho wa ubaya aibu. Hata anachoongea hakipo, inaonekana tu ana chuki za kipumbavu. Ni jealous people tu ambao huwa mara nyingi hawafanikishi. Bigi akarudi kuja kuongea na mwanae na akamwambia, mwanangu sikushtuka. Mtoto akasema mimi nilishtuka mapema bwana, nafsi yangu ilimkataa huyo mtu zamani. Ona, yeye ndo alokuharibia hata mahusiano yako, ndo alokuharibia kila kitu, ameenda amekuharibia kazi, kwa sababu nimemkuta na mpenzi wako anacheka anafurahi, manake aliharibu mahusiano yako akiamini yeye yale mahusiano atayawini, atakuwa nayo yeye. Mtu mbaya kweli. Bigi anapigiwa simu na bosi, anaambiwa kazi ipo Bigi, njoo kazini haraka. Bigi ikabidi amtume binti kwenda kwa bibi yake, akakae kwa bibi yake kwanza. Bigi aende kwenye hiyo kazi kwanza akachakate, kwa sababu kuna site inatakiwa akimbizane nayo kama ndani ya wiki mbili, alafu Bigi ndo atarudi. Bigi mchaka mchaka akiwa ameondoka baada ya wiki mbili kupita, binti anashangaa kuna gari inampigia honi. Ni nani? Anashuka baba yake. Baba umependeza, hii gari ni ya bosi wako au ni ya Bigi? Anamwambia sio bosi wangu binti, unajua vitu nilivyosomea vinaingiza hela kiasi gani? Hii ni gari yangu, mkataba tu wa kwanza niloupata nimeweza kuscore gari kama hii, na tuna nyumba mjini, tunatakiwa tuondoke turudi mjini, maana kampuni iko mjini na huko ndo nitakuwa nafanya kazi huko town, ofisi iko town. Binti haamini, anapagawa, anachanganyikiwa, maisha yamekuwa makubwa. Binti ikabidi atumie huo wasaa kumwambia babake wafanye vyovyote wawezavyo, akamwangalie yule mwanamke wake alokuwa mchumba wake. Hali yake imekuwa mbaya sana, amepewa taarifa anaumwa sana, ni mgonjwa, amepata matatizo na namna ya kujitibia kama ameshindwa, walau waende wakamtizame. Bigi alikuwa hataki, lakini kwa sababu ya mwanaye ana roho nzuri, mtoto akamshawishi baba, wakaenda mpaka binti alipo. Alikuwa anatamba, ana gari, amenunua gari, amepata kazi, akaamini ameenda mbele, lakini huwezi amini, Bigi amekuja amempiga mafanikio mara 10 yake, alafu yuko kule juu, alafu binti anaumwa yuko chini, hata pesa za matibabu hana, na ametumia kila kitu, ameuza hadi kile kigari, na mpaka kazini sasa hivi amesimamishwa kwa sababu hawezi kwenda kazini. Hakuna kampuni ambayo itakuwa na mfanyakazi mgonjwa, lazima nafasi yako watu wataichukua, wewe utapewa muda wa kujisikilizia, usipopona wataachana na wewe. Ndio kilichomkuta binti. Anasema ana matatizo na upasuaji unahitaji zaidi ya milioni 10 na hana kitu, ametumia kila kitu, zaidi anasubiri tu siku zake za kufa zifike. Bigi akamwambia usijali, utaondoka uende ukafanyiwa upasuaji, gharama nitalipa mimi. Binti hakuamini, kwa nini Bigi unanitendea wema wote pamoja na ubaya wote niloutenda? Bigi kwa ajili ya kulipa fadhila ikabidi amtafute yule mwanamke ambaye ndo alokuja kumtengenezeaga CV yake, alokuja kumtengenezea documentary ambayo ile documentary makampuni tofauti tofauti alivyomuona ndo Bigi akapata ofa za kazi. Leo akamchukua binti akamtoa auti. Wakati wakiwa wanaenda auti akakutana na mwanae anasukuma mkokoteni, alitaka kumgonga na akamwambia, mpumbavu, nitakuua mbwa wewe, sogea pembeni. Akamtupia hela hapo chini achukue kama zitamsaidia. Jamaa anasema unaona watu walivyokuwa wabaya, huyo ndo ndugu yangu, rafiki yangu tulioishi kwenye umaskini, Leo kafanikiwa, yako wapi? Na nilijua akifanikiwa atanikataa. Leo kafanikiwa, hataki kabisa hata kunisikiliza. Anaendesha magari, ananitupia hela chini, hela zenyewe ananipa sijui 100,000, ananiacha ndugu yake kwenye umaskini. Da, lakini mimi ndo niloyataka haya yote. Mwamba anaenda mbele, anarudi nyuma yeye mwenyewe. Laiti kama ningetenda wema, nisingekuwa mbaya, nisingeleta usnitch, nisingekuwa na jealous, ningekuwa real kama yeye alivyokuwa real kwangu. Leo mimi ndo ningekuwa kwenye lile gari na spendi na mwanangu, na mimi leo maisha yangu yasingekuwa hivi. Lakini kwa kuwa nimeyataka mwenyewe, ngoja niokote hivi vimia mia mbili alivyonipa nikabadilishe tu gari. Mwamba akamchukua yule binti akamleta nyumbani na akamwambia, binti, wewe ndo unayestahili kuwa mke wangu, nikuoe. Si hujaolewa? Binti anasema sijaolewa. Basi taaluma yako ulionayo imesaidia, niko pazuri. Ebu na mimi leo nikusaidie uwe mke wangu, alafu hiyo taaluma tuitumie pia kwenda mbele zaidi ya hapa tulipofika. Akamuoa yule na kile kichenchede, ikawa shughuli imeishia pale pale. Usimdhalau mwanaume na usimkatie tamaa mwanaume. Ewe mwanamke, nakwambia usikie, usimkatie tamaa mwanaume na usije ukaamini hayo mafanikio ulioanza kuyapata kwenye hivyo vibiashara vyako, eti unauza kiduka cha nguo, ukaamini yule mwanaume wako eti ni mpuuzi tu kwako. Baba, mafanikio Mungu alivyoyatengeneza, mafanikio ya familia Mungu ameyatengeneza hapo kwa mwanaume. Mwanaume wako siku akija kufanikiwa, ewe mwanamke, atafanikiwa mara mia ya wewe. Hakuna siku yoyote wewe utakuwa chini yake, labda tu kuna kitu hakiko sawa sehemu fulani, ila mara nyingi Mungu akija kuwapa wanaume anawapaga zaidi ya vile ambavyo wanawake mlivyokuwa mmefanikiwa. Ndio maana fanya research zako unavyofanya. Matajiri wakubwa duniani ni wanaume wengi, wanawake wako nyuma yao, sio mbele yao.